Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala muallifu rahimahullahu ta'ala wanfa'na bi'ulumihi amin. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. A'adhana Allahu minan nar. Tunaendelea na darasa letu la tafsiri ya Qur'an. Bado tunaogelea kwenye aya yetu ile ile, Suratul Isra aya 23, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala taqul lahuma uffan wala taqul lahuma uffun wala taqul lahuma uff wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Bado tuko kwenye aya hiyo na tunazungumzia matumizi ya neno uf. Aya hii pamoja na kuwatenda wema wazazi, lakini ni nzito sana kwenye utaratibu wa sisi kuzungumza na wazazi. Aya hii pamoja na kwamba inasema tuwatendee wema wazazi, lakini ni nzito sana kwenye utaratibu wa sisi kuzungumza na wazazi. Utaona hapo mbele zimekuja amri tatu zinazofuatana kuhusu kusema tu na wazazi. Kama mmeshaichunguza hiyo aya, hiyo aya inazo amri tatu zenye kufuatana zinazohusu kuongea tu. Amri ya kwanza ni
Fala taqul lahuma uff
wala taqul lahuma ufi. Wala taqul ni amri, ni kuhusu kusema. Amri ya pili wala tanharhuma, usiwakemee, kusema.
wala tanhar
Halafu waqul lahuma qawlan karima.
wa qul lahuma
Waqul, kwa kuzungumza, kukaa unaongea na wazee kunahitaji uwe makini sana, unaweza ukadondokea hapo kwenye kuongea. Na kama tunavyosema, yako matendo mengine yanaashiria umeongea, na ndiyo tumeanza kuogelea nayo. Hata tukihama tukiwa hai na salama kesho tukienda wala tanharuma, tutaona pia kukemea. Kuna kukemea si kwa kusema, kuna kukemea kwingine ni kwa kutenda. Na hii unaweza kusema haya sungusungu anayapata wapi? Kwamba kuna kusema kwingine kusiokuwa na maneno, yani ni kutenda ndiyo kusema. Qur'an yenyewe mfano ni kama nilivyotoa jana, wailuli kulli humazati lumaza.
humazati
Ile humaza na lumaza si kusema, ni kutenda, lakini ukitenda inaonekana umesema. Wa idha ra'au tijaratan au lahwa nimfaddu ilaiha watarakuka Qaima.
qa'ima
Walisema hawakusema?
Hawakusema.
Hawakusema, lakini kitendo chao kilifanyaje? Kilisema watarakuka qaima. Halafu Mtume akaambiwa waambie qul ma inda Allahi khairu min allahwi wa mina aliwa, kwa sababu kule kuondoka kwao kumwacha Mtume sallallahu alayhi wasallam anahutubu, kule kuondoka tu ni kama walimwambia kwamba hutuba na biashara bora nini? Bora biashara. Mtume sana anawaambia sasa, waambie hicho walichokuambia kwamba biashara ni bora kuliko hutuba. Hutuba ndio bora kuliko biashara. Ma inda Allahi khairu min allahwi wa mina tijara.
Sallu ala nabii.
Kuna kutenda ni kusema. Rabbi jalli aya. Nabiullah Zakaria alayhi salam alimuomba Mwenyezi Mungu mtoto kwa muda mrefu, mpaka ikafikia kipindi sasa Mwenyezi Mungu anamwambia sasa mke wako anabeba ujauzito, atabeba ujauzito siku hizi hizi tu. Nabiullah Zakaria alimwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi jalli aya. Anaomba apewe nini? Dalili ya kwamba mke wake ameshika. Qala, Mwenyezi Mungu akamwambia ayatuka alla tukallima nasa thalathata ayami illa ramza. Ya, tuko pamoja? Tunawekana vizuri, asije kwambia mtu mwingine kwamba hivyo matendo sio kusema bwana. Umepata maana ndio usomaji wetu wa leo. Ndio usomaji wetu wa leo. Alimuomba apate dalili, akamwambia dalili ya mke wako amechukua uzito, alla tukalima nasa, huwezi fanyaje? Huwezi kuzungumza na watu thalathata ayami, siku ngapi? Utakuwa huwezi kuzungumza, ila kuzungumza kwako kutakuwa ni nini? Ni ishara, vitendo tu. Hivi ndivyo Qur'ani inavyosajili. Si nimeeleweka mpaka hapo eh? Kwa ninatetea haya tunayoyafanya. Kuna kusema kwingine, mke wako umemnunulia gauni, umemletea, kapokea, lakini ana mwaka mzima halivai. Mwaka. Eh bana, tutatoka tukiwa hai na salama siku ya Eid. Sasa katika nguo ambayo ningependa uvae ni ile niliyokuletea wakati nimetoka Dar es Salaam. Mimi naona hata nivae nyingine. Kule kutokuvaa, amekwambia haitaki, anaitaka. Ndio iko hivyo. Kwa hiyo kuna vitendo vingine ukitenda umemwambia mtu. Akina kaka Ibrahim wanajua nyinyi madriver. Kuna mtu anakwambia hapo mbele kuna mteremko mkali hapo, punguza. Unajuaje kama kuna mteremko?
Ishara zinaonesha.
Ishara.
Barabara inaonesha
Barabara ni picha umewekewa pale kwamba bwana jamani, sijui naeleweka. Kwenye udriver kina Sheikh Omar wameendesha, hakuna mtu anasimama barabarani anakuambia we dereva, hapo mbele kuna kona kali sana hapo na kuna utelezi hapo. Yupo? Hamna. Watakuonyesha gari ikifika hapa, unaona tu kwa kisha kipicha tunajua hapo mbele hapo. Sasa kwa wazazi pia kuna mambo mengine unaweza kuambia bila kutamka. Tunaendelea. Nitaka niweke vizuri. Kwa hiyo tuliona kuna kusema kwingine kumwambia mzazi ufi ni tabarumu. Tukaona tabarumu ni kufanyaje?
Kufanya jambo linalomsikitisha mzazi.
Kufanya jambo ambalo linamsikitisha mzazi, umemwambia. Inayofuata ufi nyingine adhajaru, ndio tunaanzia hapo. Adhajaru, Abajaru, abajaru, kumbebesha mzigo, kumbebesha mzigo. Nani anaweza kutoa mfano hapo? Unawezaje kumbebesha mzigo, kumwambia mzazi wako kwamba wewe huu mzigo utaubeba tu? Na mfano
Mfano kumpelekea watoto wako, yani wajukuu wale alee.
kumpelekea watoto mzazi wako ili alee. Kwani wazazi wetu sisi, baba zetu na mama zetu, wana haki ya kumlea nani? Wana haki ya kumlea nani?
Wao mwenyewe.
Si sisi. Sasa unakuwaje unazaa mjini alafu unachukua unampelekea mzazi wako, umemwambia ufi kwamba wewe hutakiwi kupumzika, umri wako utapigika tu, lea na huyo dhajar, wala taqul lahuma ufi. Kwa hiyo tabia ya sisi, basi nitakuletea mfanyakazi sio na
Shekhe, na hii mzazi akiomba je, kwamba naomba mtoto mmoja tu aje.
mzazi akiomba mtoto, akiomba, hiyo ni kesi nyingine. Bwana, niletee wajukuu zangu mimi, mbona hutaki kuniletea wajukuu zangu? Bwana, niletee hata mmoja niwe na cheka cheka naye hapa nyumbani. Wazee wa hivyo ni mmoja katika alfu. Tunakubali kwamba utampa, utamkidhia haja yake, usimziwie kile katika haki zake, usimziwie kile ambacho anachokitaka, kama una uwezo nacho utampa. Lakini ni mtoto wa aina gani huyo? Huyo mtoto unayempa wewe ni wa aina gani? Tunawapa wazazi watoto ambao wako chini ya miaka 2. Mwanamke anafanya kazi huko wapi, amepewa mimba huko na nini na nini, anakuja anatupa kwa mzazi wake hapo kijijini. Unakwenda kumwangalia mtu ambaye ana umri kama mimi, kaishachoka, sababu hapumziki. Wa qada rabbuka an la ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini. Tena unaona kuna iliswaki pale, unaona hiyo wa bil walidaini, wa bi, sio wa walidaini, wa bi. Mfanye mzazi wako afike mahala relax, aone maisha ni rahisi. Sasa huyu mzazi amekulea wewe, alafu analea na mtoto wako wewe. Shida watoto tunaijua eh? Vikoho hivi usiku hawalali, mzazi wako hawezi kulala. Wewe uko mjini huko unauza baa. Hapana. Bajar. Na katika bajar hapo ni kutokumpa nafasi mzazi wako kuchagua chakula. Nyumbani kwako wewe unapika tu, ndio unapika vyakula vya thamani, vya gharama na nini. Huenda mzazi wako hata vitaki. Na mimi nishatoa mfano hapa wa wazazi wangu. Mimi mamangu akipenda sana mboga za majani. Na siku ikipikwa mboga ya majani alikuwa anateremka anakuja kabisa hapo kukaa jikoni. Anaambia mkamwana wake, moto huo, angalia moto. Mboga ya majani haipikwi kama nyama. Na kweli akiipika yeye, kisamvu akipika mke wako na kisamvu akipika yeye, ukivila visamvu viwili tofauti. Anakwambia moto wa mboga ya ni kutokosa, unatokosa, upiki kama maharage kubabuza. Na kweli ukila hivi nasikia mpaka mama, kesho tupikie kale kamboga kako kale. Inshallah nikiamu. Sasa anajipendea zake mboga za majani tu. Sasa wewe unampa msongo wa maisha, kukataa hawezi. Basi hiyo pia ni abachar. Hiyo ni kumwambia kwamba utakula nitakachoamua mimi. Umempa ujumbe, hiyo ni message sent hiyo. Lazima uikhiarishe. Kwa hiyo kumfanyia mzazi wako kitu kitakachomsumbua, kitu kitachompa mzito, pia ni kumwambia ufi, imekatazwa.
Inachofuata ashaiu
Shayu.
alhaqiru, ashaiu alhaqiru,
Kwa lamu.
ashaiu alhaqiru. Unaweza kuandika shaiu alhaqiru, lakini hapa kwenye kitabu nimetoa huku, nimekuja kwa maarifa na kwa maarifa. Ashaiu alhaqir, kufanya jambo lililo chini ya kiwango cha wazazi wako. Ashaiu alhaqir, kufanya jambo lililo chini ya kiwango cha wazazi wako. Naweza kutoa mfano? Nani anaweza kutoa mfano? Naam.
Salamu alaykum warahmatullah.
Wa alaykum salaam.
Mfano ni inaweza ikafika kama kipindi kama hiki cha Idi, mke ukamnunulia kitenge cha 40,000, mama ukamnunulia cha 20,000.
Naam. Inafanyika ifanyike? Mke anapata kitenge cha laki nzima, laki nzima. Mama unamletea kitenge cha shilingi 30,000 40. Umejenga nyumba ukweni kwenu, nyumba kasa ya maana, alafu kwenu tutwe. Kufanya kitu kilicho chini ya kiwango, kitu ambacho hakionyeshi uhalisia wa wazazi, ni ufi. Nikwambia hii aya ni nzito kweli kweli. Kwa hiyo ukifanya mambo unataka umnunulie mke wako pete, mama yako yupo maskini, hata kama ni mtu mzima miaka 80 90, kwani akivaa pete mama yako inakuwa nini? Sasa mama unapata pete unaenda kwani kuvaa pete mpaka niende wapi? Kuvaa pete si thamani tu, kuongeza thamani mwili pia. Unaweza kuongeza thamani mwili ukavaa pete. Mimi nashangaa bana, yaani baba yangu bana, nampelekea vikoi hataki, anataka suti. Anaenda. Nataka suti bana, akae kwenye kiti siku moja na suti. Mpe suti.
Sallu ala nabii Muhammad.
Ashayul haqir imekatazwa, wala takul lahuma ufi, ni ufi hiyo. Kumwambia kwamba wewe mzazi maisha yako sasa, wewe mama na utakuwa kama mke wangu unatoka naye huko hapa pa nyumbani tu. Na pia kutokutoka na mzazi wako ni katika shay'ul haqir, kutokutoka naye. Kama una usafiri, una uwezo wa kukodi, imeelezwa kwenye ile asuluku alijtimai kwenye kile kitabu kinapoeleza aina za watoto wale adhkiya na yule mwingine al-aghbiya, imeelezwa mtoto ambaye ni nani huwa anatoka na mama yake anakwenda katika fukwe, katika imeeleza mle, mtasoma hicho kitabu na kwenye PDF hicho kitabu ninacho. Kwa hiyo mtu anataka nimrushie, nitamrushia hiyo asuluku alijtimaiya Hasani Yusuf, Hasani Ayub, hiyo ninayo kwenye PDF hicho kitabu. Pamoja kwamba ndo hatari ya wakati huu imekuwa ni hatari kwa wasomaji sasa. Kitabu ambacho kimetoka kina baadhi ya maneno kwenye baadhi ya mada hayamo, ndio leo ni hatari kubwa. Kitabu cha asili nilicho nacho kina kurasa 500 na kilichotoka kina kurasa 440, 486 kitu kama hicho. Unaona hatari, lakini ninacho na haya tunazungumza yamo mle. Kutoka na mtu, yani wewe kila siku kutoka na mke wako, mke wako unatoka naye, watoto wanatoka nao, mzazi wako ni wa nyumbani tu. Hiyo ni shay'un hakiri, hiyo ni kumdhalilisha mzazi wako. Mtoto wako yuko mkubwa, ana uwezo wa kudrive, unaambia baba leo utadrive, mimi nataka nikae na wazazi wangu. Kwa hiyo baba mama unajipiga pale. Kwa hata mke akibaki nyumbani. Sisi mjini humu humu unajua tilapia unaijua wapi unapajua. Baba nikupeleke wapi? Mimi leo ningejisikia hebu nichagulie bwana. Na kwenda pale na buzibuzi naona maji yanapiga nini? Uzeeke mapema. Kuna starehe. Najielewa.
Na iko mingi zaidi ya hivyo. Wazazi wako kama wazazi wako ni lazima uwatengenezee vyombo vyao. Wazazi pia kuchangia, huyu kaja kachukua bakuli, kachukua sahani, hiyo ni katika shay'un haqir. Mzazi wako lazima nyumbani kwako awe na kiti chake, usikae hapo wewe. Yaani yeye akute mtu yuko pale anakaa asubiri, au mwambie nipishe, akikaliwi na mtu, labda waje wageni na wamezidi, lakini mzazi wako anatakiwa awe na mahala pake. Unajua hapa ni mahala pake.
Hata wajukuu zake.
Hapana kukaa hapo, ni kama kiti cha shekhe wako, ni kama kiti cha shekhe, huwezi kukaa. Labda kwambie mwenye kapo udarsishe, akwambia kadarsishe wenzako, huwezi kuja. Nani Suleiman, hebu udarsishe hapo nani somo fulani, huwezi kwenda kwenye kiti cha shekhe kukaa, ni kosa. Tafuta kiti kingine ukae, labda akwambie kaa tu, lakini akwambia pia kaa tu, lazima na kaa tu ukajifanya
Arudie tena.
arudie, yani afanye ikrar, kaa tu na shekhe, nakwambia ukae hapo. Huenda alikwambia ukae kwa kuona wewe una tamaa ya kukaa, ndio maana alikwambia. Sasa kuthibitishie. Ndio hivyo. Kwa hiyo hata tukienda sisi katika misikiti tukipewa madarisi pale pakuwa shekhe, huwezi kukaa hapo, nahama kabisa. Mimi siwezi kukaa mahali ambapo alikuwa anakaa. Ndio Abubakari na Umar na Uthman walivyokuwa, walikuwa hawakai kwenye shekhe, walikuwa wanakaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa na hama taadhiban. Kwa hiyo katika vitu vya kuonyesha kwamba mzazi wako usimfanyie kitu ambacho ni dhalili, ni kumtayarishia hiki kikombe cha baba yangu, hii kikombe cha mama yangu, hii sahani ya baba yangu, na ni sahani kweli, sahani kweli. Mimi mpaka leo naogea ndoo ya mamangu, ndio iko bafuni kwangu. Birika alikuwa anatawadhia, ndio natawadhia leo, na tasbihi yake alikuwa anasabihia, ndio nasabihia leo. Na kanzu ambayo babangu alikuwa anapenda sana kuivaa, sikuigawa. Sawa, nipe hili mie. Huwa natinga nayo hamna. Ndio ya kizeze, lakini napiga hiyo. Akiipenda mwenyewe hivi anasikia hewa, taka hewa, navaa hiyo nikainote za hii. Hizi zingine za marumaru hata hii.
Chukua hiyo, chukua hiyo, chukua hiyo, chukua hiyo.
Na chukua. Jamaa, tunaelewana? Kwa hiyo hivi ndivyo ilivyo katika maisha. Usifanye kitu ambacho kiko nje ya uwezo wa nani. Hata kwenye matibabu jitahidi, kama unaweza kumweka private pale ya uwezo wako, mpige private. Usimwache kwenye watu wote. Anakuwa na stara, anakuwa na nini. Kama maisha ndiyo ya nani, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Mungu mzuri kabisa. Mungu atajua dhambi. Lakini shekhe, una pesa hapa hapa, mpige private babako, mamako, mpige private. Tuko pamoja? Inayofuata, wad'u shay'in, wad'u shay'i, wad'u shay'i fil anfi, fil anfi.
Tamko la kwanza, kwanza tamko la kwanza.
Na wad'u shay'i fil anfi, fil anfi, lakini nasoma fil anfi, kuweka kitu puani au kushika pua. Unazungumza na mzazi wako, unaingiza kidole, pumbavu ni mombe ruhusa, baba, naomba ruhusa. Ukitaka kuondoka mbele babako na mamako unaomba ruhusa. Kama hapa msikitini tu, sheria ya Kiislamu msikitini ukitaka kuondoka unaomba ruhusa, uombi? Unaomba, unanyosha kidole. Ndio kanuni. Unanyosha kidole. Sasa kama msikitini hapa anayesomesha ni shekhe tu, anayetoa wazi ni mgeni tu, unaomba nani? Babako na mamako ukitaka kuondoka, baba naomba nani kidogo nenda. Ndio unaenda kupenga kule.
Kama mafua imekuzidia sasa huwezi kuondoka kurudi, kuondoka kurudi, unaweza ukawa na kitambaa chako, lakini usiongee na mzee. Ni makosa. Ndio hiyo hiyo aliyosema hata ndevu. Ndio katika jamii unaongea na mzazi wako
Sallu ala nabii.
nini wewe? Hiyo ni kumwambia ufi, yani manake haya maneno unazungumza mzee, ungekaa kimya. Hiyo ni sasa na kumwambia ufi, usifanye hivyo.
Kuna mtu anaweza kuwa amesimama kwenye swala, kufunga swala, alafu anafanya hivi, anachezea ndevu.
Ndio hiyo naambiwa waqumu lillahi
Hiyo yale
Kanita
qanitin, simama kwa heshima mbele ya Mungu bana, simama kwa heshima. Qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un. Khushu' ni zaidi ya tawadhu. Yani uone kwamba hapa nikiweka mkono hapa Mwenyezi Mungu ananionaje? Yani ulete hivyo. Na sisi hatujafikia katika swala zetu kipimo, kwa sababu hatujapata dhauku. Kuna kitu kinaitwa dhauku, tamu. Hatujapata tamu. Hata kwenye madarasa kama haya watu hawapati tamu. Darasa la mwezi wa Ramadhani lina tamu yake. Unaonaje wewe umekaa msikitini? Kwanza umepata itikafu. Pili, unasoma maneno ya nani? Ya Mungu. Tatu, unapata ilmu. Nne, ukitoka unaenda kufutari. Nani anatoka pale anaenda kuzurura? Haoni kama ni kheri tupu hizo. Tamu, hatujapata tamu. Abi Hanifa tu Nu'man radhiallahu anhu akimaliza kuswali analia. Kwanza walikuwa wajua wanakuja kumnyamazisha. Nini wewe? Sasa baba vipi? Sema nilikuwa kwenye ofisi ya Mwenyezi Mungu, sasa nimetoka nje ya ofisi ya Mungu. Naeleweka? Yaani ukiwa ndani ya sala uko ofisini we na nani? Sasa sala imeisha, Mungu anakuambia toka nje. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mungu anatoka.
tajiri.
Sasa mimi natoka kwenye ofisi ya Mungu nacheka. Analia. Kwa nini? Kwa sababu dhauku ile tamu, tamu ya kuzungumza na Mungu. Tamu. Urwa bin Zubair radhiallahu anhu alikatwa mguu na alikuwa kila siku usiku, yani kila siku mchana anasoma robo ya Qur'an, robo. Halafu hiyo robo anaifanyia kiamu laili. Kwa hiyo kwa siku nne kakata masafu. Siku alipokatwa mguu machungu sana, hakufanya hiyo. Akaja akaipiga nusu, halafu akaipigia kiamu nusu. Utamu kwamba amekosa sasa anai. Sasa mzazi wako ni tamu sana. Kuwa na mzazi ni raha kweli kweli, una enjoy. Sasa usifanye mambo mengine yale ambao mzazi, huyu mtoto mbona anaonekana kama vile hana heshima. Kwa katika swala lazima una enjoy na Mwenyezi Mungu. Ni wewe na yeye tu. Alhamdulillah rabbil alamin. Msikieni mja wangu ananisifu huyo. Anaambia bana, sikieni nasifiwa jamani na fulani. Arrahmani Rahim. Jamani ananitukuza huyo. Mpaka unakwenda wewe iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in. Mungu anasema sasa sal tutwa. Omba nifanyeje? Omba nikupe. Ihdina siratal mustaqim. Sasa una wewe uko yaani hata hujui unachomwambia Mungu.
Sallu ala nabii Muhammad.
Rabbi ighfirli warhamni wajburni. Maneno yote manane ni mazito. Yote. Assalamu alayka yo. Assalamu alaina wa ala. Unaposema hivi, ukisema assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ili neno huwa linakwenda mpaka kwenye arshi linagonga pa. Ukitaka rehema kwa Mungu na ibadullahi salihin, sio maneno madogo yanakwenda mpaka kwenye arshi. Sasa hutulii, unahangaishwa na simu. Ndio qad aflahal mu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un. Ni kama sisi hivi Ramadhani inatufikia, lakini sisi Ramadhani hatuifikii.
Ramadhani na kuna qaulan baligha na kuna qaulan karima.
Na layina.
Na
Na layina.
qaulan layyina, naam, umenikumbusha. Na qaulan layyina, kuna qaulan layyina, kuna qaulan sadida, kuna qaulan maarufa, kuna qaulan baligha na kuna qaulan karima. Yani kwa mzazi ndio imekuja karima. Hama tano kwa usinani. Tumalize la mwisho, qaulul khafi. Qaulul khafi. Qaulul khafi. Qaulul khafi. Qaulul khafi ni neno gani? Neno gani?
Maneno ya unyenyekevu.
Qaulul khafi. Na neno usioeleweka, neno lenye kificho.
Kama mafumbo mafumbo.
Usiseme na mzazi wako maneno ambayo haya kilewe haya. Yaani baba ungekuwepo, yule kijana alimpiga bango. Sasa baba yako anakaa na bango ndo. Jamani, naeleweka? Hiyo pia ni katika nini? Katika ufi. Nimeeleweka? Sasa tuwe makini. Mimi nishindwa kumwambia bana. Unajua yule bana ukimwambia hivi hana friji. Sasa unampa shida mzazi kujua friji nini? Haya maneno ndio uyaseme kwetu sisi. Na maneno gani? Sheikh Ibrahim, je nyingine mfano? Je nyingine mfano?
Maiti ilichana sanda, maiti ilichana sanda.
Naam? Umesikia? Umesikia jamaa sema maiti amechana sanda.
Sasa imechana sanda.
Yaani ni mnunuzi kashindwa kununua akaondoka eti maiti kachana sanda. Yaani wanaruka zao. Yaani unakwenda kwenye biashara zao pale za madawa, ukifika pale yani wanataka kuingiza mkenge manake. Sasa ukiwa umevumbua sasa, sasa jamaa anambia maiti katana sanda bana. Yaani ndio maiti. Na mshakabala.
Na hii kaulu khafii, ukisema ile kwamba mzazi anakwambia kitu hakusikii, hakuoni, afu unanong'ona.
Ni hiyo pia. Yaani mzazi baba mimi naona kama atakufa vibaya. Yaani sauti yote haisikii. Ni kosa. Hapo ndipo katika maana ya neno ufi katika ambayo mimi nimeelewa ndiyo hayo. Na haya yote yalokatazwa tunayafanya tu kila siku. Kwa ni pamoja na kwenda kumzuru mzazi wako kaburini. Usifike kaburini pale tena ukawa na mazungumzo ya simu. Wewe umekwenda kumzuru mzazi wako na mzazi wako ana taarifa. Unapotoka kwenda nyumbani kuzuru mzazi wako, mzazi wako ana taarifa. Kwa hiyo usiingize kitu kingine, zima simu yako, ingia pale. Sije kamletea kitu cha msongo, kitu cha uzito, akupokee kwa raha. Wazazi wanafurahi sana tunapokwenda kuwazuru, lakini kisheria. Usifike pale kwenye kaburi ukakaa nyuma ya kaburi, nyuma ya mgongo wake. Hiyo pia sio sawa. Utakuwa umefanya kama vile kuna kitu fulani hivi umeficha ficha. Kaa mbele ya mzazi wako. Hata kama sisi ambao makaburi yamepangana, nasimama katikati ya kaburi na kaburi. Au kama unaweza kusoma hapa ukatoka ukaenda ukasoma pale ukatoka ukaenda, lakini mbele. Kwa hiyo usifanye kitu ambacho mzazi wako maiti. Haya utasoma kwenye kitabu tulichoandika, tulicholeta ile Albirru Wasila. Tulete hicho kitabu Ni kitabu cha Ibn Jauzie, Albirru Wasila. Utakuta haya maelezo. Maiti huwa wanatoka makaburini wanakwenda kuwapokea watoto wao, lakini ni watoto ambao walikuwa ni watoto wema, wapenzi wao yani. Kama alikuwa sio mpenzi wake, basi anakaa tu atasubiri zawadi utakayompelekea. Sasa siku moja mtu mmoja hakutoka, na alikuwa akitoka akirudi anang'aa sana kuliko maiti wote. Asi walivyorudi akamuuliza, mbona hujatoka? Akasema, mimi sikutoka Kwa sababu yule kijana yule ambaye aliyekuwa anakuja mimi kuniletea zawadi kunitembelea, naye kafa, ndio maana sina anayenitoa huko. Sasa sisi tukifa, sisi tunapokwenda kuwazuru wazazi, wanatoka au wanakaa tu wasubiri? Si unajua ukiwa na mtu ambaye ni mpenzi wako, utasikia tu hodi hapa, ah, ustadi hivi. Lakini akija mtu ambaye sio mpenzi wako, ah, sio jamaa, huyu jamaa. Iko hivyo kwa wazazi. Kwa hiyo tujitahidi sana tuwe watoto wema, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukienda tu basi tunakutana nao katika bashasha, na wakirudi makaburini wanakuwa wamebadilika kabisa, wanakuwa katika hali nzuri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.